Serikali ya kaunti ya Kwale ikishirikiana na shirika la kutetea haki za watoto Equality Now inaandaa jukwaa la umma mjini Kinango kujadili ndoa za mapema katika eneo hilo. Leo ikiwa ni kilele cha kongamano la kujadili ndoa hizo liloanza siku ya Jumatatu. Nicky Gitonga amekuwa akihudhuria na sasa nampisha Nicky Gitonga. Gitonga, kongamano hilo limeafiki nini kama suluhisho la kero hizi za ndoa za mapema?
Haya, asante Mugambi. Kama ulivyosema, kwa sasa niko katika eneo la Kinango hapa kaunti ya Kwale. Tunafahamu kwamba kulikuwa na kongamano la siku tatu kuanzia siku ya Jumatatu, kuangazia tu zile changamoto ambazo zinakumba watoto wadogo, hasa swala zima la ndoa za mapema ama zile ndoa za utotoni. Na hii leo wako na ile tunaita kwamba jukwaa la umma ambapo baadaye baadaye watakuwa tu wakifanya mazungumzo na wakaazi katika eneo hili la Kinango. Na ukiona tu nyuma yangu ni soko, leo ni siku ya soko. Basi najiunga tu moja kwa moja na afisa wa shirika la Equality Now John Paul atueleze, je, baada ya siku tatu ni masuala gani ambao wameweza kuafiki kuona kwamba ndoa za mapema katika kaunti ya Kwale zinazikwa katika kaburi la sahau, tukifahamu kwamba nimeweza kupata taarifa kwamba za kutamausha kwamba katika eneo hili la Kinango kila siku visa vitatu vya watoto wadogo kutia ama kutungana mimba vinaripotiwa katika afisi ya watoto Kwale, ama katika ofisi ya watoto eneo hili la Kinango, ambapo huu mwezi pekee, hata mwezi wenyewe haujakamilika, tayari visa 40 vya watoto wadogo ambao wamepachikwa ujauzito visharipotiwa. Bila kutoa ladha, acha niongee na John Paul, tueleze, je, hizo siku tatu mmeafikia mapendekezo gani kwa kifupi?
Hivyo siku tatu tumekubaliana kwamba kuwe na ushirikiano katika kazi ya karibu county ya government na ile serikali kuu, ili hii afisi ya watoto ipatiwe rasilimali ili iweze kufika kule nyanjani na itoe hamasa na iwafunze watu kwamba hizi ndoa za mapema na mimba za utotoni ni mambo ambayo yanaharibu maisha ya msichana. Jambo la pili tumekubaliana ni kwamba tujadiliane na viongozi wa kutoka eneo hili la bunge ili zile matanga za usiku ama zile inaitwa disco matanga, wanafunzi wasiruhusiwe kwenda kule, maana hizi mimba zinatoka kule. Alafu jambo la mwisho na la tatu ambalo tumekubaliana ni kwamba katika hii ofisi ya watoto basi haina wafanyikazi wengi na mfanyikazi mmoja, basi huyu afisa aweze akafika hata kule nyanjani afanye mambo mengi ambayo yanahitajika. Kwa hivyo tumekubali kwamba tutaongea na governor na deputy governor kwamba waweze kuongeza rasilimali ili kuwe na maafisa wa kutosha kwenye hii ofisi kuangazia haya mambo na pia kushirikiana pamoja na zile department zingine za serikali, kwa mfano zile ya elimu, ya afya, kuhakikisha kwamba yale mambo yanatendeka kwenye zile department basi zinasaidia kupunguza hivi visa vya mimba za utotoni pia.
Haya, wacha tupate mkazi. Mama, tueleze haya changamoto, mbona Kinango watu wamechacha wanapatiana ujauzito watoto kwa watoto, shida nini?
Naam, hata bila kuchelewa, acha niseme kwamba changamoto ni zile ambazo tunazipata kwa ajili ya umaskini sana sana, hususan wazazi wa huku ama wakaaji wa huku. Shida huwa inatuletea imekithiri kiasi cha kwamba wasichana hawawezi kufikia yale malengo yao. Utakuta kwamba basi pale pale msichana ukutwa ama upambwa na majaribu, akapata shilingi 50 akadanganywa na bodaboda, kesho kutwa akadanganywa na 100, ndiposa pale pale mimba hizo hutokezea. Na pia vile vile nikiongezea, sisi wazazi wameacha majukumu yao, wameyasahau majukumu yao kiasi cha kwamba mtoto anaweza toka na hata kumbuka ameenda wapi.
Afisa wa watoto kidogo atupatie tathmini kifupi tu, mama, tueleze. Tunaomba tumalize, maliza tu.
Haya, kwa ufupi tunasema kwamba saa hizi kwa ofisi yetu tunapata kesi karibu 40 kwa huu mwezi, na ni kila siku tunapata kesi 3. Kwa hivyo tumeonelea kama ofisi ya haki za watoto tunataka kukomesha hizi harusi, madisko, matanga. Kwa wakati wa hizo sherehe hakuna ruhusa ya mtoto kupatikana hapo, na mzazi akibeba mtoto kwa hizo disco matanga ama sherehe, hatua kali itachukuliwa.
Asante. Haya, Mugambi, umesikia maswala ya kutamausha kwamba hapa ni watoto watatu kila siku wanapiwa ama wanatungwa ujauzito. Ni jambo la kushtusha kwamba basi huenda mwaka ukiisha visa vitakuwa vimekuwa vingi mno. Basi tunataraji kwamba wahusika kama serikali ya kaunti ya Kwale na hata serikali ya kitaifa kwamba italivalia swala zima njuga ili kuona kwamba pia watoto katika eneo hili wanaweza kupata ile haki yao kimsingi ya elimu, kwani huenda iwapo hali hii itaendelea, basi huenda tukawa na wazazi wachanga na kizazi ambacho kitakuwa hakina hata elimu. Kutoka eneo la Kinango, narudi kwako studio Mugambi.